Kwa kila Muislamu anavyoingia katika viwanja vya makaburi awe mwenye kuyatamka maneno haya: assalamu alaikum qaumun daril mu'minin, amani ya Allah iwe kwenu nyinyi, qaumun, watu ambao mu'minin, mliokuwa waumini, antum sabiqun, nyinyi mmetangulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameandika ajali yenu na hivi sasa mpo katika maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Antum sabiqun wa nahnu lahiqun, lakini na sisi tuko nyuma yenu, wakati wowote tutawadiriki kuwafikia nyinyi. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, pale mapenzi ya Allah kwa yule anayetaka awafate wa mwanzo, basi huyo atakuwa mwenye kuwafata huko. Janaza talwi ljanaza, jeneza linafatisha jeneza. Unakwenda kuzika maiti ya yule ambaye ima ameswaliwa katika msikiti wa Ijumaa, lakini ukifika makbara, makaburini, unakutana na jeneza jingine, walwafatin baada wafati, lakini kifo kinakuja baada ya kifo. Nyumba moja zatoka maiti mbili, na haya tumeyashuhudia kwa muda mfupi mno. Wa fi kulli yawmin ahbab fillah, kila siku akhbari lmaut kasawaiq, tunasikia habari ya vifo, fulani kafa, pengine anapelekwa hospitali, kabla hajafika hospitali tayari malakul mauti amekwisha mteremkia. Kulluhum taraku dunya waraa dhuhurihim, wote hao wameiacha dunia nyuma ya migongo yao, pamoja na wema, pamoja na uzuri ambao wewe unashindwa kuwaidhika nayo, wewe unaiendea mbio, hao wameiacha dunia, wameshaipa migongo.